Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Lukamba, Cecy na Juma Lokole.
Yep.
Watu wametoka kumtukana sana Lukamba, nani kumcheka sana Lukamba na Cecy, sio kumtukana, kumcheka na kumtania, kumkebei, kumkejeli na nini.
Cecy. Okay. Yep.
Kwamba bwana yuko kama mnyoo.
Ati mtu anacheza na mnyoo. Watu wana dhambi.
Ni tusi kubwa.
Kwa hiyo mtu hapo binadamu unabadilisha anakuwa mnyoo.
Hizo ndo zile laana mtu zinamtafuna mdogo mdogo ndani kwa ndani.
Mtu binadamu wenzako
Unakuta mtu hata afanikiwi, kumbe ni kwa sababu
sababu unatukana tukana ovyo ovyo watu, unadhalilisha. Sasa binadamu unamuita mnyoo kweli, na mnyoo sasa utakuwa nini? Binadamu namuita mnyoo.
Mnyoo utakuwa nini?
Jamani, tuwe na stara katika binadamu wenzetu.
Vinywa, katika vinywa vyetu pia.
Ya kabisa. Tuheshimu bana kila mtu bana. Mungu ndo alipenda kumpa unene au kuna wewe ndo Mungu alipenda kukupa unene na wengine pia tukaumbwa wembamba. Kwa hiyo msitucheke si wembamba. Unajua kuna wengine hata tukila aje, yaani hata ule nini, lakini kuna nepe inakuwa ni changamoto. Kuna mwingine akijaribu tu tap, tumbo hilo limeshakuja ja, anakuwa bonge.
Kwa wapo watu wenye mifupa za hivyo.
Yeah, kwa hiyo Mungu ndo alimuumba hivyo kwamba wewe utakuwa hivi hivi, lakini mtu anakuwa anamcheka. Cecy na mke wake, Lukamba na mke wake Cecy wanaenjoy maisha, lakini watu wanawacheka.
Sasa hapa bwana, kuna picha ambayo Juma Lokole bwana akaweza kuiposti, alafu akazungushia kwamba eti ili wowowo limetoka wapi? Jamani, kavuka dogo lakini eti bado wanakadisi.
Wanadai kwamba kakalazimisha, yani kakafosi kaweze kuonekana, lakini sio kwamba yeye hana.
Hivi ni kweli, hivi ni kwamba huyu mdada ni flat kabisa, flat bata ni kwamba
Hamna, yupo sasa. Anakaaje sasa? Maanake kama angekuwa ni flat, maanake akikaa anaanguka, kwa sababu kitu ambacho ni flat kikaa lazima aanguke.
au anakalia mgongo.
Sasa au analala tu, yani anakuwa tu ni wa kulala. Yupo kapo bana hapo kidogo, kama ako ambako amekazungusha Juma Lokole kapo kabisa, ana kashape. Kwani
Sasa Juma Lokole akaja akaandika, ulikuwa unataka kusema?
nilikuwa nataka kusema kwamba kwani Cecy na Mange Kimambi nani mnene?
Hii swali lako ni technically.
Unajibu tu kwamba Cecy wa Lukamba na Mange Kimambi wa sasa hivi wanafanana wote.
Au ni pasupasu.
Of course.
Jibu ni the same.
Hao wanalingana, majibu yote A na B ni sawa. Okay.
Sasa Juma Lokole akaja akasema kakisunda kakisunda mpaka kakisunda tena ndo kikaonekana.
Yaani kakibinua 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 tena ili kuweze kuonekana, au wameedit
Kakisunda maana yake siku kukafinyanga fulani hivi.
kukabinua, unakisunda siku hizi, yani unakionyeshea, yani unakitoa hivi unakibinua. Hatari sana kama kakisunda kakisunda tena.
Wolper akaja akasema hivi wewe upoje kwani?
Juma Lokole.
Wasa kwamba Juma anatafuta kufukuzwa kazini. Wasa kwamba wamenoga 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 tena. Kwa kwamba uso mkavu, yani hapo alivyoshuka mgongo wote unapita.
Nani za Lukamba?
Sijui nani huyu Cecy kwa sababu amejibinya.
Lukamba au Cecy ameubinua. Kwa maana yake akishuka hapo mgongo na uma, yani kwe. Aisee, hapa na mgongo nasikia maumivu.
Ila nasikia mastaa pia kwa kujibinua wa jambo.
Wako vizuri sana. So unajua picha hizi ni siku hizi ndo imeshageuka. Kwenye picha ndo mtu anaonyeshea, basi nionyesha nilichokupa mama sugua. Kwa hiyo ndo mtu anakuwa anaonyesha anajibinua ama nini. Ndio maana nakwambia siku hizi usimwamini mtu ambaye anakutumia picha zake. Mimi niko hivi, kumbe yeye hayuko hivyo kabisa. Na sio teknolojia iko fikia. Bwana zamani mtu alikuwa hizi simu zilikuwa zipo smartphone hizi nini kwa hamna. Kwa mtu anakutumia hard copy kama picha kama picha. Kwa hiyo ndio utakuja uangalie zile picha zetu zile za unapiga zile za kamera zile kamera za kawaida zile za analog zile. Unakuta picha kweli mtu anakuletea hii ndio picha yake bana, yule demu wako yeye ameniambia nikuletee. Kwa hiyo unakuta unamjua kweli yuko hivi ni mzuri ya. Lakini sasa hivi medit mengi sana. Hata kama picha ya siku hizi, picha ya siku hizi hata kama atakupa hard copy basi inakuwa imetengenezwa. Ni nzuri kwanza, alafu ni mwenyewe anaonekana ni mzuri, kumbe kiuhalisia sio hivyo. Dunia imeshabadilika sasa hivi.
Au mngesa kwamba uti wa mgongo nahisi haupo sawa
Kwa jinsi alivyokibinua.
kwa jinsi alivyojikunja.
Juma Lokole bana naye ana mambo yake.
Kwa sasa kwamba kiumbaumbau kafinyangwa.
Kaonekana yuko vizuri. Msimuonee wivu mtoto wa watu, lakini yuko poa. Ana enjoy.
Kwa sasa kwamba jamani atavunjika uti wa mgongo
Kwa hiyo inabidi amwangalie kwa jicho la tatu.
alivyojikunja. Watu wameona wamejikunja sana.
Mimi mbona kama naona tu kawaida.
Au wenyewe wanamwangaliaje? Wanaangalia kwa jicho la wivu. Mbona anatumia kawaida? Kapu tu nini ka shape cup kamejitenga kenyewe kama kawaida, na Lukamba na enjoy kashika mtoto mzuri. Unajua faida ya kuwa na mwanamke wako ambaye ni hana mwili mkubwa ni kama hizo, kumbeba. Unaweza kumbeba ukapiga naye picha.
Hebu assume sasa Lukamba angekuwa na mwanamke kama Shishi.
Alafu Lukamba Kwa mfano hata Romi hawezi kumbeba.
Ataweza kumbeba? Au tu
Yule Romi yule mpimo wake na Shishi hawezi.
picha kama hiyo.
Kwa hiyo alafu kwa sababu kuna wapiga picha wengine pia wanakuwa wanakuambia subiri kwanza. Kwa sababu ungemshika hivi, yani mko bado umemnyanyua alafu nakupa maelekezo. Unachoka yani vya hata unaweza kushangaa unamtupa chini, Shilole ga. Shilole gang. Kwa hiyo sometime faida ya kuwa na mwanamke ambaye ana mwili mdogo ndo kama huo, unaweza imetokea hata ajali unambeba kwenye bega unakimbia naye. Sasa wanene hawa ambao wanakula sana, changamoto ndio unafunga kama unaanza kumburuza twende. Kwa sababu ni mzito sana.
Huyu mwingine anasema kwamba hili wowowo limetokea wapi jamani? Kwenye mti mkavu.
Wana zambi.
Kwa sababu kwamba nitaka nishangae huyo ambasada wa njaa Tanzania wowowo kalitolea wapi?
Na Kashumimi akikuta anatukanwa hivi wa njaa.
Ambasada?
Si hata yeye maspika anamtaga ambassador wa njaa, balozi wa njaa, yani mtu hana afya.
Una maana gani?
Kwa hiyo maanake hali, yani sasa kama hali maanake ana njaa, njaa ndo kwa maanake yeye ndo mwakilishi wa watu wenye njaa, anakuwa anaitwa balozi wa njaa.
Ana shida.
Wengine wanapenda kukonda bana. Alafu unakuta sisi inavyosemekanaga ni mwanamke ambaye ana pesa. Ni mwanamke ambaye kana kako vizuri.
Kwa maana yake akitaka kunenepa ni muda wowote.
Dakika moja yani. Yani sema tu watu wanamuongea sana. Alafu unakuta anayemuongea kana mzidi kila kitu, pesa nini mpaka na jina, wewe unakuwa kamuongea si kembamba, si kafanya nini, kanalazimisha shape akana. Kako vizuri, kamebarikiwa, Lukamba kakapenda, anawish
Alafu na Lukamba anasema mapenzi ambayo anatoa kwa sisi hajawahi kuyapata duniani toka imenani.
sehemu yoyote. Toka ameanza kujua wanawake.
Yeye anasema kwamba Kashumimi ni kababe.
Kana alikuwa anampeleka. Sometimes unakuta hata unyumba alikuwa ananyimwa. Sijisikii leo. Ndio hivyo yani.
Kababe.
Sasa ubabe manake anakupangia hata kufanya naye tendo la ndoa. Sasa kwa nini yote uendelee kung'ang'ania mwanamke ambaye anakupangia vitu kama vile?
Kwa sababu kwamba jamani, kwamba sini shemeji yako. Anasema mbona unamchamba hivyo?
Okay. Anaambiwa Juma Lokole, mbona mchama shemeji yako?
Mbona unamchamba shemeji yako?
Acha hizo.
Alafu Juma Lokole yale alionekana kumchamba toka mwanzo kabisa.
Toka mwanzo, ila bwana hata sisi kashapunguza. Lakini zamani kwa kila siku akiamka anaamka na Lukamba na mke wake. Alikuwa mkubali kabisa.
Kwa sababu kwamba kajaa mifupa, sijui ana roho mbaya, maana anenepi na mume anaye mpaka kila siku machocolate na maziwa, lakini wapi?
Analetewa kila kitu lakini haongezeki wala hawaoni mabadiliko yoyote. Ana balance diet, anakula vizuri, anakula kidogo, mazoezi anasema mazoezi anaenda kufanya kuweza kuweka mwili sawa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.